Nataka zungumzia ni kitu niligusa nafikiri ile juma ilipitaka, lakini sikuingiaka kinaganaga. Nataka sasa nifundishe kiundani, na ni hii ndiyo itakuwa mada ambayo italeta muujiza kwa mtu mmoja jioni ya leo. Mada nitagusia, nataka uliza ni swali inasema, kwa nini anamlilia Lazaro na kumfufua lakini hapana Yohana Mbatizaji? Kwa nini alimlilia Lazaro ili amfufue lakini hapana Yohana Mbatizaji? Lengo kubwa ya hii ujumbe itakuwa ni kuelewa kama kila mtu akiwa mtoto wa Mungu, ukiwa katika agano na Mungu, uko tu na turu yako yenye Mungu atakutendea kama muujiza. Kwa hiyo tusikuwe na kuwa na haja ya kupigana ama kulia sababu wengine wameshuhudia, sisi bado hatujashuhudia. Yule Mungu anayewatendea wengine hata kama bado hajanitendea, ipo siku na mimi atanitendea. Na yule ambaye anayesema amina, nataka ile siku ikuwe leo kwako. Ni kweli umeona wengi wanashuhudia, wewe bado hujaona alama yoyote. Ni habari njema nitakupatia ni kwamba na wewe utaona Mungu anakutendea na utashuhudia ile matendo makubwa ya Bwana. Mungu hawezi kuacha uteseke miaka yote. Iko siku na wewe atakutendea tu na utashuhudia kabisa. Amen. Amen, amen. Yohana, maana ya hii jina inamaanisha neema au Mungu amefanya neema. Na Lazaro, maana ya jina yake Dieu a secouru, le secours. Yaani mmoja ni neema, mwingine ni kusaidiwa. Yohana Mbatizaji ni tofauti na Yohana Mtume. Yohana Mbatizaji, maandiko yanaonesha wazi kama alikuwa binamu wa Yesu. Walikuwa wandugu. Ukisoma kitabu cha Luka sura 1 mstari wa kitabu cha Luka sura 1,
36, mstari wa 36.
wakati malaika Gabriel anamwendea Maria, anamwambia yapita miezi 6 ndugu yako Elizabeth yuko na mimba. Hasa kama Elizabeth ni wandugu na Maria, maana watoto batazaliwa mtumbo ya Maria na ya Elizabeth ni ba cousin ya bila discussion. Lakini kihuduma, Yohana Mbatizaji alikuwa eneo wa Yesu kihuduma. Unajua, ni kweli mtu anaweza kuwa na neema kubwa kuzidia mwingine, lakini hata una neema zaidi ya mtu, ukigundua na kuzidia experience muapel, hata unamzidia neema, muheshimie. Dunia hii hata mwenye alizaliwa na kuzidia saa moya au siku moya anastahili heshima ya ukubwa. Hata ukuwe wa ajabu wae, ukikutananaka na mtu mwenye anakuzidia mwaka, anakuzidia siku, anakuzidia experience, jishushe tu kwake malgré neema. Poteza kwanza magalon zako, uelewe droit d'aînesse anaistahili yeye. Na hii Jean Baptiste alikuwa anazidia Yesu miaka ikuwe ya kawaida kudunia na miaka ya huduma balipishana. Sababu Yohana Mbatizaji huduma yake haikukuwa contesté na mtu yeyote yule. Ikuwe ba Sadducéen, ikuwe ba Sanhédrin, ikuwe ba Pharisien, bote baliitika na kukubali huduma ya Yohana Mbatizaji. Kiasi kwamba hata Yohana alipofariki, ilifika siku moja Mafarisayo wanakuja kumpima Yesu, kumwambia miujiza hii na mambo unayoyafanya unayafanya kwa mamlaka ya nani? Akawajibu, akajua nikiwaambia kwa mamlaka ya Mungu watapinga, lakini lazima niwatambulishe jina ya huduma ambayo walikubali. Akawajibu akasema, kama mnaniuliza hivi, nami niwaulize kwa kuwajibu. Yohana Mbatizaji alibatiza kwa mamlaka ya nani?
Na mara moya benye balikia kuwa na kuya piéger Yesu, bakaambiana en coulisses, tukisema liifanya kwa mamlaka ya Mungu, maana na hata tuambia naifanyaka yote yanafaa kwa mamlaka ya Mungu, juu tuna reconnaître kama mwenye alimubatiza ni Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo wakanyamaza na wakaenda. Nataka niambie mtu moya ujuzi moya, hata kama una neema, kuwa najua kama kwenye unakwala ene Mungu wake anaweza kuwa protection juu yako. Ndio maana utaona Elisha hata alipokea double portion mbele ya Jourdain, hakukuwa na besoin ya kusema Mungu wangu pasula Yordani. Alijua niko na grace yenye iko double ke ya Elia, lakini Yordani hainijua mpasula Yordani, inajua Elia mpasula Yordani. Na mbele ya Yordani akalalamika, uwe le Dieu d'Elia, kusema uwe mon Dieu, juu anajua mimi napata double portion, lakini hii Jourdain haiyajua Elisha, inajua njoo Elia. Na hapa Mungu ametupatia Elia kiroho, naye ni baba yetu kiroho. Kwenye vyako vina bakle, ukiita Mungu wa Apotre Gabriel, ule Mungu mwenye alifanyaka naye agano, hata nyamaza. Kwa hii ninakuja tangazia mtu mmoja mbele ya ile mlima imefunga maisha yako, Mungu wa agano ya Jehova Nisi ashushe ile mlima na uvuke pande ingine. Unavyonipa amina, Mungu wa Apotre Gabriel aifanye kwa maisha yako. Kwenye vyako vinakatala, Mungu wa Baba atatenda. Nasema tena, kwenye vitu vinakwama, jamaa inashindwa, maombi yako inashindwa, eforo zako zinashindwa, kuko Mungu mwenye ashindwake, ni Mungu Jehova Nisi. Itatuaye kwenye vitu vilikwala, Mungu hapa hata vikualisha. Gusa jirani umwambie kwa vina kushinda, Mungu wa Baba iko pale atatenda. Où est le Dieu? Jourdain ikasikia juu Elise akatosha manteau. Saa Elise alipokea manteau ya baba yake, maandiko yanasema kapasula manguo zenye alikuwa anavala. Maana akajua hapa sina besoin ya manguo zangu, juu hazina miracle yote yenye zinaweza fanya. Lakini hii manteau ya Eli ilipasula Jourdain na njoo yenye alipiga na tabiria Yordani yenye ilikufungia njia ipasuke. Narudilia, ikupasukie kwa jina la Yesu. Kwa wale wasiojua, juu Eli anyakuliwe, balianzia Gilgal. Kutoka Gilgal bakapita Jericho, kutoka Jericho bakapita Bethel, après Bethel bakaingia Jourdain. Or ukivuka Jourdain, quelle profondeur! Ukivuka Jourdain maana hauko tena muinchi, unaingia mu desert, unaingia mbali kwenye kuna kauka. Sasa huku njo kwenye Elia alipandiaka. Elisha anajua huku mu desert. Mtu mwanipe amena niongee kidogo. Nipe amena nifungule parenthèse kidogo. Me. Elia anapandia, anainukia wapi? Mu desert. Me ukirudisha Israeli mu desert balilia. Manake ile possible kwenye mwingine alililia, wewe Mungu akuinulie pale. Na niko naomba mwii Goma yenye wengine banakufia ndani, wewe utaishi kwa jina la Yesu. Mwii Goma yenye wengine liko wapatia amo haya, Mungu wa hii madhabahu atakuheshimisha hapa. Gusa jirani mwambie hapa hapa njoo tutaheshimika. Mungu wa Baba kuheshimishe mwii Goma, au niseme fasi yote utakanyaga, Mungu akupatie kutawala pale na uinuliwe pale. Kama Israeli watalilia mu desert 40 ans, Eliya atanyakuliwa pale. Na naachia Elize manteau. Njo Elize ile manteau ya Eli njo alitumikisha mbele ya Yordani. Wakati ingine tosha vyako pembeni, tumikisha Mungu wa Baba, atatumika na ataonekana. Bwana Yesu asifiwe. Maintenant Jean Baptiste ni ndugu yake na Yesu, na huduma yake hakuna mwenye aliipinga, na hii huduma ikaprotéger ministère ya Yesu siku moja mbele ya bacontestateur. Mais huyu Jean anatufundisha nini? Na Lazare mwenyewe mwenye wanalilia naye anatufundisha nini? Andika vitu saba haraka, pointi saba juu ya maisha ya Yohana. Pointi ya kwanza Yohana anatufunza ni hii. Maandiko yanasema ministère yake ilianzia mu désert.
Mpaka Isaya alikuwa alitabiri aseme Yohana alifananishwa na sauti ya mtu aliaye wapi? Nyika. Jean hakukuwa na besoin ya kuvumia muvile. Hana besoin ya kusema pour que nikuwe grand prophète il faut niende Jerusalem. Bengine ni bakuvumia Jerusalem. Mie Jean nikienda Jerusalem sitavuma. Mais nikikuwa hata mu desert, batu batakuwa toka mu ville bananifuata mu desert. Valeur ya mutu haipatikanake juu iko fasi tu fulani, lakini mutu njo anapatiaka fasi valeur. Usiseme abani siendelee juu niliangukia fasi ya mubaya. Leader wa bien hali yake juu ya entourage, hali yake plutôt juu ya environnement. Leader wa bien, Mungu akikutia mu environnement ya mubaya, usikuwe influence na environnement, mais wewe njoo, nasema wewe njoo uinfluence environnement. Ukizungurukiwa na barafiki feki kisha uharibike, maana hauna akili. Mungu akikukutanisha na bakuharibika, maana alitaka wewe njoo ubageuze. Mifano iko mfululizo mu Biblia. Yesu hakukuwa mwenye zambi, lakini barafiki yake walikuwa banini? Bafanya zambi. Yesu alianguka mzambi, si alibaokoa? Manake na we Mungu akikutananisha na bamaskini, haiko juu kuwe pauvre, lakini juu bakontamine esprit ya richesse. Na mimi natabiria mtu moya, kama Mungu alikutosha mjamaa maskini, ile ahadi ya Mungu ifanye jamaa yako matajiri. Unanipa amena, Bwana ifanye mara saba kwa maisha yako. Unasema amena zaidi ya jirani, mimi naangusha umaskini ya jamaa. Fanya hivi, sema hivi, sitaharibika juu ya beba nanizunguruka. Mie njo nda influence beba nanizunguruka. Niko naenda mbali niseme hata mlozi mwalikia kuloga, upako yako itamuafekte. Atakia kuloga na kutana moto ya Bwana inakuzunguruka. Jean hakukuwa na besoin ya kusema acha niende muvile njo nivumie kule, meme mu desert batu batanifuata. Nitakiambia mtu moya, Mungu atagusa watu benye biko Bulaya juu bakutafute wewe. Unanipa amena ifanyike kwako. Kuko mwingine atajikoroga nimero, anaangukia ku nimero yako, kumbe ni plan ya Mungu juu baraka zako zianzie pale. Hauna besoin ya kusema mpaka atokee mbali, mpaka niende fasi ya maana. No, no, meme hapa hapa Jehova anaweza kuheshimisha. Mwabo Daudi amkukuwa mfalme, lakini Daudi alikuwa mfalme wa kwanza mjamaa yao. Naona kitu moja yenye utainstore mfamie yenu. Kuko systeme mpya utaleta mfamie. Systeme ya batajiri itaanza na wewe mjamaa yako, haitaishia mjamaa, inatembea avenue yako, inatembea quartier, mpaka quartier yako yote banajua kama tuko hivi ni juu fulani Mungu alimtuletea. Mungu akufanye kado kubenye batakuwa na wewe. Sina besoin ya kuwa fasi ya dire njoo nikuwe wa dire. Haiko kuwa fasi ya maana njoo kuwa wa maana. Kuko benye biko Bulaya na ni ba maibobo. Kuko benye biko fasi ya kazi na habatumikake. Manake mimi naweza kuwa hata kwenye hakuna histoire, mimi najengea pale historia. Kwa hiyo usinicheke juu napitia magumu. Usinicheke juu uko fasi ya bia, mimi niko fasi ya mubaya. Maisha inabadilikaka. Sani sa Mungu anaweza badilisha filme. Hapana zarau mtu juu naona iko mu situation mwa hivi ya mbaya. Haujue nini Mungu alimuitia kufanya. Nafikiri kila mtu alikuwa anaona Jean mu desert anasema huyu alishakosa vya kufanya. Kumbe sauti yake haina besoin ya lance-voix. Sauti yake haina besoin ya baffle. Sauti yake haina besoin ya microphone. Anasema tu tengenezeni njia ya Bwana. Mungu anafanya eko ya desert, inavuka desert, inaenda mpaka Jerusalem, inatembea Galilea, inazunguruka kote ya Betani, inakokota watu. Naona mtu mwenye Mungu atatia neema ndani yako yenye tavutia watu walio mbali. Niko naongea na badada mwa benye biko hapa. Mungu avutie mwanaume kutoka mbali wa maana akuye kutafuta. Ona, ambia jirani kwenye huko haiko njoo valeur yako. Mewe njoo valeur ya kwenye huko. Oh. Nirudilie, kwenye huko haiko njoo valeur yako.
Mais wewe njo valeur ya fasi kwenye uko. Yesu anaweza kuwa fasi ya manyama kwa kunuka, lakini juu ni wa valeur. Wamajusi habataishia kwa Herode, bataenda na pale fasi ya kunuka, wala habatafuatana na harufu mubaya pale. Mtu mwanipe amen. Balileteaka Yesu vitu ngapi na ni mtoto? Balimleteaka encens, bakamletea myrrhe na bakamletea or. Or ni juu ya richesse, mais mimi nakamata myrrhe na encens, ile ni maparfum. Manake kama hapa kuna nuka vyenye bamajusi batakuletea, ukiviaplikia vinameza harufu ya mubaya. Mungu akubadilishia ushuhuda juu harufu ni ushuhuda. Sijui ulikuwa na ushuhuda mubaya ya ye, Mungu akupatia ushuhuda mpya yenye tasababisha ushuhuda mubaya yenye ulikuwa nayo. Najua hapa kuna watu walikuwa na vidonda, pase yako inaachako na jiculpabilize. Achana na vile, Yesu anakia kusukulia ushuhuda.